Kwa majina naitwa Ashura Mtopele, ni msichana wa miaka 17, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Kwenye maisha kuna muda watoto wa kike tunapitia nyakati ngumu ambazo unashindwa nini cha kufanya kwa ajili ya kujilinda na kujitunza. Hakuna pa kwenda kusemea, hakuna pa kwenda kuomba haki zetu kama watoto wa kike na mazingira magumu yanayotukabili. Nasema haya kwa sababu nakumbuka machungu niliyowahi kupitia kipindi nikiwa na umri wa miaka 16. Nilikuwa bado sijawahi kushiriki tendo na mwanaume yote tangu nifike hatua ya utu uzima, yani kuvunja ungo. Ni siku ambayo sitaweza kuisahau hata kidogo katika historia ya maisha yangu, kwa sababu ni siku iliyofanya moyo wangu ubebe maumivu makali ambayo hayatokuja kusahaulika hata kidogo. Mwaka mmoja nyuma kabla ya mama yangu kufariki dunia, ambaye ndiye mzazi pekee niliyowahi kumfahamu tangu nilipozaliwa, kwa sababu baba yangu alifariki nikiwa bado na umri mdogo sana na sikubahatika kuonana naye wala kumuona nikiwa na akili timamu za kuweza kumtambua mtu. Niliishi na mama yangu maisha ya kawaida sana na kupelekea hata muda mwingine tushinde na njaa na tulale bila kula. Hali hiyo ilikuwa inatukumba kama biashara za mama zisipokwenda vizuri. Mama yangu alikuwa ni mama lishe na alikuwa anafanya biashara zake karibu kabisa na soko kubwa jijini. Na muda mwingine nilikuwa nakwenda kumsaidia shughuli zake za kibiashara nilipokuwa natoka jioni shuleni, na hata siku za weekend pia nilikuwa naongozana na mama yangu kwenda kumsaidia biashara zake. Ilikuwa ni kazi ngumu kwangu, lakini sikukata tamaa, maana ndio kazi iliyokuwa ikitufanya nyumbani tule na tuishi maisha tunayoyaweza sisi. Kila siku mama yangu alikuwa akinisihi na kunisisitizia kwamba natakiwa kuwa na moyo mgumu kama mtoto wa kike na nisiwe naongozwa na tamaa za kutaka mambo mazuri ambayo nisiwe kuwa na uwezo nayo. Kila siku mama yangu alikuwa akinisisitizia kusoma kwa bidii na niache masuala mengine yasiyokuwa na tija kwenye maisha yangu. Na kubwa lililokuwa akinisisitizia ni swala la kuwa na mahusiano kipindi nikiwa shule. Kiukweli mama yangu alikuwa ni mwalimu mzuri kwangu, na alikuwa sio mwalimu tu bali alikuwa ni mfano bora kwangu. Yale yote aliyokuwa akinieleza hata yeye alikuwa akiyafanya kwa vitendo, na nilikuwa nakuwa namuona jinsi alivyozidi kunipambania na kuhakikisha mwanae naishi maisha mazuri yenye kulingana na uwezo wetu. Mara baada mama yangu kufariki sikuwa najua nitaishije, na hata pale tulipokuwa tumepanga mwenye nyumba alihitaji chumba chake na vyombo vyetu kutolewa nje. Lakini bahati nzuri ndugu wa mama yangu aliweza kuja na kunichukua na kwenda kuishi nao. Na hiyo yote ni baada ya ugomvi mkubwa kutokea baina yao na ndugu wa upande wa baba. Ndugu zangu upande wa mama walikataa kata kata kwenda kuishi upande wa baba yangu, wakidai ya kwamba tangu ndugu yao wafariki hawakutaka kujua habari zangu na walinitelekeza na mama yangu bila hata kujua hali yangu. Ndugu wa upande wa baba wala hawakutaka mambo mengi, waliniacha nikaishi na mama zangu wadogo ambao wao walikuwa wakiishi mjini na walikuwa na shughuli zao mbalimbali. Mama yangu mdogo mmoja alikuwa ni Bamedi na alikuwa mara nyingi nyumbani anapatikana majira ya mchana, lakini kuanzia jioni na usiku mzima alikuwa hapatikani nyumbani kabisa. Mama yangu mdogo mwingine alikuwa akifanya biashara za mazao huko mikoani, kwa hiyo muda mwingi na yeye hakuwa akipatikana nyumbani. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa najichunga mwenyewe na nilikuwa nakwenda shuleni, lakini yale mapenzi ya wazazi wangu wawili hayakuwa karibu kabisa. Kidogo mama yangu mdogo aliyekuwa akifanya biashara mikoani alikuwa akionyesha mapenzi na mimi. Mara nyingine alikuwa akirudi basi huwa karibu na mimi, na ndo yeye alikuwa akininunulia mahitaji yangu mengi ya shule na maisha ya kawaida. Maisha yaliendelea, lakini pia baada ya miezi miwili mama yangu mdogo aliyekuwa akifanya biashara zake na yeye alipata ajali ya gari na kufariki. Kwa kweli nilihisi kuchanganyikiwa, maana hata miezi mitatu haijaisha tokea nimpoteze mama yangu. Ndipo nakuja kupokea taarifa nyingine ya mama yangu mwingine ambaye yeye ndiye alikuwa mara nyingi alionekana kunijali na kunihudumia kwa kila kitu. Kiukweli sio mimi tu niliyechanganyikiwa, yaani hata mama yangu mdogo aliyesalia naye alilia sana, kwa sababu aliyefariki ndiye alikuwa kama ni mtu muhimu sana kwetu. Alikuwa akituhudumia wote na kila mara alikuwa akimsaidia hadi huyo mdogo wake mdogo aliyekuwa Bamedi. Tulimzika na mimi nilikuwa bado nahitajika kukaa na mama yangu mdogo huyo, kwa sababu mahali alipokuwa naishi na shule niliyokuwa nasoma palikuwa ni karibu sana. Lakini jukumu la kunihudumia kifedha alikuwa nalo mjomba wangu ambaye ndiye kaka mkubwa wa mama zangu. Kweli mjomba alikuwa akinihudumia na nilipata kila kitu nilichokuwa nahitaji kwenye maisha yangu na maisha ya shule kwa ujumla. Mama yangu mdogo alianza kunywa pombe kupindukia, na muda mwingine alikuwa anakuja nyumbani usiku wa manane kulala, na alikuwa anakuja kulala na wanaume wakiwa wamelewa sana. Mama yangu mdogo alikuwa akija kulala na hao wanaume na tulikuwa tunalala nao kitanda kimoja, na muda mwingine walikuwa wakifanya mapenzi mbele yangu wakijua nimelala.
Kile kitendo kilikuwa kinanipa nyakati ngumu sana, lakini nilikuwa nashindwa kusema kwa sababu niliogopa na nilimuogopa mamangu mdogo kutokana na ukali wake. Hayo ndio ilikuwa ni maisha yangu na mama yangu mdogo, na kwa bahati mbaya alikuwa halali na mwanaume mmoja, yani kila siku alikuwa anakuja na wanaume tofauti tofauti, na asubuhi sana na mapema walikuwa wanaondoka na kumpatia pesa, na ndo hizo hizo tulikuwa tukizifanya kama ni pesa za matumizi yetu hapo nyumbani. Kile kitendo kilikuwa kinaniuma na nilikuwa natamani kumwambia mjomba anihamishe pale kwa mama mdogo, lakini nilikuwa naogopa kama akiniuliza kwa nini nahitaji kuhama, je, ningemjibu nini? Na nilikuwa naogopa hata kusema kama mama mdogo anafanya mambo kama hayo kwa kuhofia kuwagombanisha mtu na kaka yake. Ilibidi tu nivumiliane na hayo maisha na nikawa nishazoea. Na nilijua tu usiku mama mdogo akirudi basi ni lazima arudi na mwanaume. Basi nilikuwa najiandaa kisaikolojia na kulala ukutani kabisa. Wakati mwingine katika mambo yao walikuwa wanakuja hadi kunisukuma na kuniwekea hadi miguu yao, lakini nilikuwa navumilia na kujikausha. Mama mdogo alikuwa akilalamika sana na kulia vile vilio vya kimahaba kiasi cha kunichanganya hadi kichwa changu, maana ilikuwa ni kelele, lakini pia nilikuwa najifanya kama sisikii na najikausha kabisa kama mtu aliyelala usingizi wa kifo. Kuna siku moja kama kawaida nilimaliza kula chakula changu cha usiku na kujisomea kidogo, kisha nikapanda kitandani ili nipate kujipumzisha na kesho kuwahi kuamka kwenda shuleni. Nilipitiwa na usingizi, lakini ilipofika majira ya saa 7 za usiku nilisikia mlango ukigongwa kwa nguvu. Nilishtuka kutoka usingizini na kutazama saa ya ukutani na kugundua ulikuwa ni usiku sana. Nilitulia kwa muda, lakini nao mlango uliendelea kugongwa na nikajua tu atakuwa ni mamangu mdogo amekuja na watu wake kama kawaida yake. Nilijinyanyua kiuchovu kitandani kwenda kufungua mlango, lakini Hamadi alionekana ni mwanaume mmoja ambaye siku mbili zilizopita mamangu mdogo alikuja naye kulala naye pale nyumbani. Basi yule mwanaume aliingia mzima mzima na alionekana kuwa amelewa. Kwanza nilishangaa na kutoa kichwa nje kutazama kama amekuja na mama mdogo ama la. Kichwani mwangu nilijua kabisa atakuwa ametangulia na mama mdogo atakuwepo nyuma yake, ama mama mdogo ameenda uani ndipo aje. Sikuwa na wasiwasi sana, hapana. Na siku hiyo nakumbuka mamangu mdogo aliniambia niufunge mlango atorudi. Tofauti na siku ambazo anazokuwa ana uhakika wa kurudi, lazima aniambie niache mlango wazi. Basi nilirudi ndani na kwenda kukaa kwenye kiti huku nikiwa na imani ya kwamba mama mdogo anakuja amemtanguliza huyo mtu wake. Nilikaa kwa muda na yule mwanaume alikwenda kuwasha mziki na kuongeza sauti huku akicheza kuelekea mlangoni. Aliufunga mlango na kuanza kunifanya nipate mashaka na kumtazama. Mbona unafunga mlango? Nilimuuliza nikiwa nasimama. Usijali, na kuna kibaya kitachotokea. Yule mwanaume aliongea akiwa ananitazama kwa macho ya matamanio. Nilikuwa nimejifunga tu kanga moja na kufanya mwili wangu ulioumbika vyema kuonekana vizuri na kuvutia mbele ya macho ya wanaume wenye tamaa. Mbona unamfungia mama mdogo nje? Nikiwa nataka kwenda kufungua mlango, lakini yule mwanaume alinidaka na kunitupia kitandani huku akiwa anacheka. Mama yako mdogo hayupo, niko mimi tu simba ninayewinda usiku huu. Aliongea yule mwanaume huku akiwa anafungua vishikizo vya shati lake. Nilianza kupata na wasiwasi maana nilihisi kabisa anataka kunifanyia kitendo kibaya. Ulikuwa ni usiku sana na sauti ya muziki ilikuwa ni juu sana, na ilikuwa ni kawaida kama mama mdogo akirudi hufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo hata majirani na wao walijua tu tayari kumeshakucha. Nilijitahidi kurusha miguu yangu lakini wapi, yule mwanaume alinidaka na kunibana kisawasawa kwenye kona ya kitanda. Leo ni lazima nile nyama teketeke. Yule mwanaume alikuwa akizungumza huku akinibusu ovyo ovyo usoni mwangu na alikuwa akinuka sana pombe. Naomba uniache, nitamwambia mama mdogo kesho. Nilipiga kelele ambazo zilikuwa zinamezwa na sauti kubwa ya muziki, lakini wala hakujali. Ndio kwanza alivuta kanga yangu na kuitupa pembeni akiniacha na chupi tu. Hapo ndipo macho yake yalipomtoka hadi akawa anajilamba midomo yake kwa jinsi nilivyokuwa navutia na chuchu zangu zilivyokuwa zimesimama dede. Jamani, alinikamata na kuningusha chini. Nilijitahidi kujinasua na kujikuta wote wawili tukianguka chini, na yeye akaja kwa juu yangu huku akiwa anachanua miguu yangu, na wakati huo alikuwa amefungua zipu yake ya suruali. Alishusha suruali yake chini ya magoti huku mashine yake ikiwa imesimama kisawasawa. Jamani, nikawa natamani kunyanyuka lakini nilishindwa, maana alikuja kwa juu na kunilalia huku akiwa ameshika mashine yake na kuielekeza sehemu zangu za siri na kuanza kulazimisha kuingiza kwa nguvu. Hapo sasa dakika nilihisi maumivu ambayo sikuwahi kuyasikia hapo awali.
Alinikandamiza huku nikiwa napiga kelele, lakini hata hakujali. Huyo mwanaume alikuwa akiendelea tu kufurahia usoni huku akiwa analazimisha mashine yake ingie. Alifanikiwa na nilihisi maumivu makali kama kisu chenye makali ya buchani kikienda kuchana kwenye moyo wangu, lakini mwenzangu hata kunijali. Ndio kwanza alinikandamiza na kunibana mikono yangu. Nilipiga kelele mpaka sauti ilinikauka, lakini hakutaka kuniachia wala kunionea huruma. Ndio kwanza alizidi kufanya alichokuwa amekusudia kukifanya kwangu. Alinibaka na kunitoa bikira yangu nikiwa na umri wa miaka 16 tu, na alikuwa wala hajali. Na alipomaliza alifurahi huku akichukua kanga yangu na kujifuta mashine yake, kisha akavaa suruali yake. Alikuwa akinitazama huku akicheka na kuninamia. Hakika wewe ni mtamu kushinda hata mama yako. Kisha akasimama na kunitupia noti tatu za 10,000 10,000. Aliondoka zake usiku ule ule, akaniacha nikilia na kuchukua kanga yangu, kisha nikajifunika na kwenda kukaa kwenye kona kitanda nikiwa na uchungu na sehemu zangu za siri zikiwa zinawaka moto kwa maumivu makali. Nilikaa kwenye lile eneo huku nikiendelea kulia mpaka nilipofika asubuhi, na siku hiyo wala sikutaka kwenda shule kwa sababu nilikuwa naumia sana kwenye kiuno na mwili mzima ulikuwa ukiniuma kutokana na zile heka heka na jinsi yule mwanaume alivyokuwa akinivutavuta na kunimenyamenya mwili wangu. Mama yangu mdogo alifanikiwa kurudi nyumbani asubuhi na mapema tu na kunikuta nikiwa nalia huku kanga yangu ikiwa imejaa damu na chumba kikiwa kiko ovyo ovyo. Kwanza alishangaa na kuziona zile pesa zikiwa sakafuni huku mimi nikiwa kitandani nalia. We Ashura, kuna nini? Mama mdogo aliniuliza akiwa anakuja kitandani kuniangalia. Sikuweza kumjibu, nilizidi tu kulia kwa uchungu huku nikimkumbatia mama yangu mdogo huyo aliyekuwa amechukia na kukunja uso wake. Niambie mwanangu, kuna nini kimekukuta? Nimebakwa mama. Mama mdogo wangu aliposikia tu hivyo alishtuka na kuhamaki, kisha akasimama na kuanza kutazama kile chumba. Kwa bahati nzuri akawa ameona ile saa ya yule mwanaume iliyokatika usiku ule wakati wa purukushani. Alipoitazama tu ile saa akawa ashamjua ni nani aliyenibaka. Alinyanyua ile saa na kuondoka nayo huku akiwa anatukana matusi mengi mno na kujisonya. Asitaki kunitania huyu mbwa, mama mdogo alizungumza huku akiwa anaondoka zake. Nilikaa ndani siku nzima mpaka pale mama mdogo aliporejea na polisi, na wao ndipo waliponihoji na kunichukua kwenda hospitalini kupimwa, na kweli ilithibitika nilikuwa nimebakwa, na kwa bahati nzuri hata mtuhumiwa alikuwa amekwisha kamatwa. Mjomba na ndugu zangu wengine walikuja kuniona hospitalini na kunijulia hali huku wakiendelea kufuatilia hiyo kesi. Mara baada ya kupata nafuu tu, ndugu alikaa kikao na ndugu wa baba yangu waliweza kunichukua na kunihamisha shuleni na kwenda kusoma mkoani ambako ndiko nyumbani kwa baba, marehemu baba yangu. Tangu hapo mpaka hii leo ndipo ninapoishi na kusomea, na kikubwa nachomshukuru Mungu ni kwamba sikuweza kupata ujauzito wala magonjwa ya zinaa. Nilikuwa niko salama na naendelea na masomo yangu, hali ya kuwa aliyenibaka na yeye alifungwa kifungo cha miaka 50 jela. Na hiyo ndio historia ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu, na ni hadithi inayoniumiza moyo wangu kila ninapoikumbuka. Asanteni kwa kunisikiliza. Tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mikasa kama hii. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe.